Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Taita Taveta wakiongozwa na mwakilishi wa kike Lydia Haika, mbunge Hamisi Chome na Peter Shake wamewaongoza wanabodaboda wa Voi katika kikao cha kujadili utovu wa usalama ndani ya kituo cha polisi cha Voi kilichohudhuriwa na polisi wakiongozwa na mkuu wao Ibrahim Dafala. Julius Mariki na kina cha taarifa hiyo.
Sekta ya bodaboda kwenye kaunti ya Taita Taveta imekumbwa na utovu wa usalama kwa muda sasa, baadhi ya wanabodaboda wakiuliwa na kupokonywa pikipiki zao na watu wasiojulikana, jambo ambalo limefanya idara ya usalama kulaumiwa kwa kufanya machache kukabili hali hii.
Tunaona kwamba there's some laxity kwa nyinyi police ambao mnafaa kutuhudumia, kwa sababu mpaka watu wauliwe, mpaka watu wafike 6. Mimi kama Mama Haika sijaona mtu amekuwa ameshikwa na hata akapelekwa polisi ya kwamba huyu ni wale ambao waliua, either one of hata yule mmoja tu ya wale ambao wamefanyika hivyo, hatujaona mtu ameshikwa.
Desperate situations calls for desperate measures. And I can assure you this is a very desperate situation. Tumefika mahali ukiona wabunge wameacha kazi zao wameketi hapa, si jambo tena la kuchukulia mzaha.
Wanabodaboda aidha wameelezea kuhofia maisha yao na kukerwa na visa vya wizi.
Sisi hatuwezi kufikia wale maafisa wako wa chini, tumekufikia wewe. Na tunaumwa sana sisi vijana wa bodaboda, nachukua laki. Mimi nafanya bodaboda, kufikisha 1000 kwa siku ni kazi. Lakini nimepanga paka 20,000 nimepeleka, napatiwa loan ya pikipiki, nimelipa paka 120,000, pikipiki inapotea. Isitoshe kupigilia msumari moto kwenye kidonda, kijana anauawa, pikipiki inaenda.
Kwa upande wao, idara ya usalama imeweka wazi kwamba imepiga hatua katika upelelezi wa kesi zinazohusiana na mauaji ya wanabodaboda, huku ikitoa wito kwa wanabodaboda kushirikiana na vitengo vya usalama kupitia kutoa taarifa muhimu zitakazosaidia kukabili visa vya utovu wa usalama.
Hakuna hata information moja ambayo hao wameniletea mimi juu ya meza yangu nikose kuifanyia kazi. So kama hakuna kushare information, sisi tutakuwa ni malaika, tunajua ile vitu ambayo inafanyika huko, hatuwezi kujua. Lazima tushare.
Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.
Naam, tukiachana na taarifa